CCM oye! Samia eh? Samia ra! Ndugu mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, hapa tuliopo ni eneo ambalo pamoja na shughuli zingine za kiuchumi, wananchi wengi wanafanya shughuli za madini. Ndugu mgombea urais, miaka kadhaa iliyopita wananchi wa Bukombe walikuwa wanaingia kwenda kuchimba madini kwenye pori la Kigosi kwa kuibia ibia. Baada ya kupata changamoto hii, ndugu mgombea urais, ulitoa maelekezo tuhakikishe wananchi wa Bukombe hawachimbi madini kwa kuibaiba, tuwarasimishe rasmi na tuweze kuwapatia leseni, na kazi hiyo imefanyika, ndugu mgombea urais. Ndugu mgombea urais, hapa zimegaiwa leseni 7977. Hakuna mtu ameachwa, si wakina mama, si vijana, si wazee, si watu wenye ulemavu, taasisi mbalimbali, wote wamepata leseni. Nani kama Samia? La pili, ndugu mgombea urais, ulituelekeza tuhakikishe tunasambaza mitambo ya kuchoronga. Umetoa shilingi bilioni 9, imenunuliwa mitambo 15, tumeisambaza nchi nzima, na mmoja ulituelekeza tuulete hapa Bukombe kwa ajili ya wachimbaji wa pori la Kigosi. CCM oye! Na pale Kigosi kuna changamoto moja juu ya sheria zetu za uhifadhi. Umeshatoa maelekezo Wizara ya Madini na Wizara ya Maliasili na Utalii, tukae kwa pamoja tuone namna nzuri ya kuwafanya wachimbaji hawa wachimbe pasipo changamoto yoyote. Ni haya maelekezo. Tatu, eneo la tatu, ndugu mgombea urais, hapa hakukuwa na masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini. Ulielekeza uanzishwaji wa vituo vya ununuzi wa madini na masoko ya madini. Hapa kuna masoko mawili ya madini na vituo vya ununuzi vitatu vya madini. Wananchi wa Bukombe hawatembei umbali mrefu, na hivi sasa tumewasaidia, wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Eneo lingine, umetoa maelekezo ya kwamba tuhakikishe tunawapanga vizuri wachimbaji wadogo, pamoja na kuwapa leseni, tuwasaidie pia kuwapa mafunzo. Na hapa, ndugu mgombea urais, kuna kituo cha mafunzo chini ya STAMICO ambacho kina CIP moja. Wananchi wote wanakwenda kujifunza namna ya kuchenjua dhahabu. Kituo hichi hivi sasa kimezidiwa. Umetoa maelekezo kwa STAMICO waongeze uwezo wa kituo chetu kutoka tani 9 mpaka tani 30, iwahudumie wana Bukombe wengi na kwa uharaka zaidi. CCM oye! La mwisho umetuelekeza unatamani kuwaona Watanzania wengi wananufaika na sekta ya madini na kutengeneza mabilionea wengi kupitia sekta ya madini. Ndugu mgombea urais, umeshatoa maelekezo kwa Benki Kuu na Wizara ya Fedha kwenye mfuko wa dhamana Export Credit Guarantee Scheme, tutenge fedha tuanze kuwawezesha wachimbaji wadogo waweze kumiliki migodi mikubwa na uwezo wa kununua madini ndani ya nchi yetu ya Tanzania badala ya kupeleka Dubai. Tunataka Watanzania ndio wanunue madini haya, sio kuyapeleka Dubai. Watanzania hao wapo hapa Geita. Umeelekeza tuwajengee uwezo, wapate mikopo, wawe na mtaji mkubwa, madini yanunuliwe hapa hapa na sio Dubai. CCM oye! La mwisho kabisa, umetuelekeza kwenye zile mashine za kuchoronga zile 15, mbili.
Ziende kwa akina mama na vijana kama sehemu ya mradi wa MBT ili kuhamasisha shughuli za madini. Ndugu zangu wana Bukombe, tunaye mgombea urais anayewajali, anayejua shida zenu, ambaye matatizo yenu yako moyoni mwake. Niwaombe tarehe 29 nendeni kwa wingi mkapige kura kishujaa, mkimpigia mchimbaji mwenzenu Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Bukombe hoye! Shukrani.
Naomba nimkaribishe ndugu Paul Christian Makonda, mgombea.